Wasiwasi umetanda katika kijiji cha Tinet, Kuresoi Kusini katika kaunti ya Nakuru baada ya watu kadhaa kuanza kutapika na kuendesha baada ya kula mzoga wa ng'ombe. Watu 19 walifikishwa katika hospitali ya Olenguruone huku wawili kati yao wakiruhusiwa kwenda nyumbani na wengine 17 wakiendelea kupokea matibabu. Hata hivyo, mtoto mmoja amefariki na mwili wake unahifadhiwa katika chumba cha maiti. Wadau wa sekta ya afya katika eneo hilo wameanzisha uchunguzi. Katika kaunti ya Meru, eneo la Mutuati, kaunti ndogo ya Igembe Kaskazini, wakulima wanalalamikia hasara wanayopata kila uchao katika mashamba yao kutokana na uvamizi wa ndovu.
Nimetaka serikali isikue hii wanyama wao warudishe mahali iko. Sisi tumekuwa na njaa, na sisi hata Mheshimiwa Linturi naomba akuje mpaka hapa Kuka angalie vile watu wamerundi kwa njaa tena.
Licha ya ukame unaoshuhudiwa kwa sasa, wakulima hao walikuwa na matumaini ya kuvuna msimu huu, ila ndovu wamevunja matumaini yao. Sasa wametoa wito kwa idara husika kuwajibika na serikali kuwalipa fidia ya hasara waliopata.
Sehemu hizi zetu tulikuwa tumepigwa na kiangazi kikali sana. Kupata mbegu ilikuwa shinda kubwa sana. Hata chakula watu walitegemea misaada ya kutoka sehemu mbalimbali na watu ambao ni wahisani ndio kupata chakula. Na hii mali yote, hii mimea yote imeharibiwa, kumaanisha sasa tumerudi tena katika ule ukame tu, ule uhaba wa chakula. Watu tena hawana chakula. Tunauliza serikali, mtatusaidia namna gani? Mbeleni tunategemea misaada, lakini sasa hakuna chakula hata wakati kumenyesha.
Huko Lodwar katika kaunti ya Turkana, watoto wanaorandaranda mitaani wamepata afueni baada ya kituo kimoja cha uokozi cha Lodwar kuwapa makao, chakula na kuanzishia mradi wa elimu. Ni msaada unaojiri baada ya malalamishi kutoka wakazi kuwa watoto hao wamekuwa wakijihusisha na visa vya wizi madukani na uhalifu mwingine.
Wametapakaa kila mahali sana kwa hii town yetu, na pia ukiangalia crime rate imeenda juu. Saa moja huwezi cross corridor, umenyang'anywa, umeporwa na watoto wadogo.
Kubwa wanafunja hata masola hii hapa town, wanafunja maduka. So wamefanya vitu mingi ambaye hatuwezi weza kusema, kwa sababu kama Mungu ameingia mtu mmoja kwa roho ya kutoa hawa kwa hiyo mambo machafu ambayo walikuwa wanafanya, tunasema ni asante sana.
Mwanzilishi wa shirika hilo ambaye pia ni mhubiri Duncan Omondi anasema hatua hii itasaidia kurekebisha tabia za watoto hao.
I came across very young girls, 5 years, 6 years, 4 years, sleeping on the street, and by that time it was 10 p.m. There was nobody for them. It really touched my heart, and that is why I went crying and asking God to enable me to stand with all the kids in Lodwar County. Our purpose is to rescue, rehabilitate, reintegrate, and resocialize these children. We believe they have also potential to change in their lives.
Kwengineko, naibu wa rais Rigathi Gachagua aliukwea Mlima Kenya akisema kuwa lengo lake kuu ni kuuombea uongozi wa Rais William Ruto. Anasema amemwombea Rais Ruto kuwa na afya njema na kupata maarifa na busara ya kuliongoza taifa la Kenya wakati huu ambapo linakumbwa na changamoto sihaba.